Goodness me, Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua. Unajua huwa nawaambia kwamba Amerika ya Kusini kuna matunda yanaitwa kungumanga. Kungumanga nadhani hata huku bara yapo Tanzania. Watu ambao watakuwa wanajua tunda linaitwa kungumanga wataniambia. Lile tunda ukilikata ndani hivi kuna nyuzi zimepita, nyuzi nyingi sana zimejikunja, zimepita pita. Zile nyuzi huwa tunaziita marisco jeans kitaalamu. Sasa marisco jeans ni zile nyuzi ambazo zimejikunja. Sasa ukitaka kuona chenga za Pacome Zouzoua katikati ya msitu, jinsi ambavyo anawachukua wanne watano afu anawalaza, brilliant. Yani ni marisco jeans, yani ni zile nyuzi ambazo zimepita kwenye kungumanga. You see, jamaa anajua mpira. Pacome anajua mpira sana, na anaweza asiassist, anaweza asifunge, lakini tazama position awareness yake ilivyokuwa leo. Mwalimu leo alikuwa anahitaji fluidity. Nikisema fluidity ni wachezaji kuwa wana shift nafasi. Kuna muda unamwona Pacome anashuka kwenye deeper positions, deep positions, kwa maana ya eneo la zoni ya 8, zoni ya 11, eneo ambayo Khalid Aucho alikuwepo kama namba 6. Unamwona Pacome ameshuka anaungana na Aucho, anatengeneza idadi ya namba 6 wawili. And then Mudathiri anasogea kwenye position ya namba 10 kwa maana ya zoni ya 14. Stephane Aziz Ki anarudi upande wa Pacome Zouzoua kwa maana ya kulia. Wakati huo unamwona mtu kama Prince Dube muda wote ana roam, ana roam, ana roam eneo lote la mbele. Ni fluidity ambayo ilikuwa inajaribu ku unlock defense ya TP Mazembe ambayo first half ilikuwa compact kweli kweli. Kwa hiyo ile fluidity ya Pacome, yani unajua alikuwa anaitendea kazi, na ni kwa sababu by nature Pacome Zouzoua ni central attacking midfielder. Akiwa ASEC msimu wake wa kwanza baada ya Aziz kuondoka alikuwa anacheza zaidi as a left sided 8, tunasema left sided attacking midfielder. Kwa hiyo ukimweka kwenye yale maeneo anafanya vitu kweli kweli, yani miguu yake ana uwezo wa kudribble mpira tunasema kwa degree 95, yani kwamba wewe kama ni beki au ni kiungo Ngalamulume sijui Soze, yani unaona kama huu mpira mbona mimi naufikia huu, lakini ukipeleka mpira, ukipeleka mguu tayari Pacome ametembea my friend, kwa sababu ana uwezo wa kudribble kwa degree 95. Degree 95 mpira tayari uko kwenye himaya yako, ukizidisha tu pale 95 mpinzani anaweza akafikia akauchukua. Lakini Pacome unaona jinsi ambavyo anatembea na mpira, anakuja wa kwanza, anakuja wa pili, anakuja wa tatu, so unakuta tayari amechukua kijiji. Kitendo cha kuwachukua wachezaji wanne yeye mwenyewe akawalaza pale, tayari kuna mianya imetengenezwa ambayo inakuja kutumika kwa Dube, inakuja kutumika na Mzize, inakuja kutumika na Stephane Aziz Ki. Ndivyo ambavyo unakuwa unahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kuprogress mpira kwenye tight areas na kufanya vitu vitokee kwa watu wengine. You see, so Pacome ni another level my friend, ni another level, na anajua mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu, so lazima anunue mkataba mpya, na hichi ndicho ambacho anaweza kufanya kwenye moment ambazo wananchi wanamuhitaji. You see, brilliant performance kutoka kwake Pacome Zouzoua. Finally leo nimeanza kumuona Stephane Aziz Ki wa msimu uliopita. Finally second half kabla hajatoka nimemuona Stephane Aziz Ki. First half sikuwa impressed na Stephane Aziz Ki kwa sababu muda mwingi alikuwa anapoteza mipira. Yes, ni moment moja ambayo alijaribu kudribble kwenye box akatoka wawili, goalkeeper akatoka akaucheza mpira, lakini matukio mengi sana ya Stephane Aziz Ki first half kwangu mimi hayakuwa mazuri zaidi. Second half ni kama mwalimu alienda kuwatia ndimu akamwambia guys, tukisare hii mechi, guys, tukipoteza hii mechi shughuli yetu imeishia hapa. Kwa hiyo ni kama wachezaji wote wa Yanga walirudi, yani kama wamepakwa pilipili, unajua, yani very aggressive, afu wako determined, yani muda wote wanautaka mpira, na pale ndo nimeanza kumuona Stephane Aziz Ki zile killer pass, yani jinsi ambavyo alikuwa anapiga pasi za mauaji, na ni kwa sababu Ramovic leo ametuonesha kwamba anaweza kuunlock TP Mazembe kwa vertical passes, kwa maana ya pasi za wima, yani pasi zilikuwa zinapigwa hivi, yani pasi sio za pembeni, sio za pembeni wala sio back pass, pasi za wima hizi. Ulikuwa unamuona Aucho anapiga kama rula, unamuona Azizi anapiga kama rula. Pacome tano za kwanza alikuwa anapoteza mipira mingi sana, hakuwa na ile Composure ambayo inahitajika. Clement Mzize dakika 15 za kwanza naye alikuwa anapoteza sana mipira, lakini baadaye baada ya kufunga goli akaingia mchezoni mpaka dakika ya mwisho alikuwa superb kweli kweli. Khalid Aucho first half ni kama alikuwa anaacha magap makubwa sana katikati kwa Zemanga Soze, lakini second half ni kama akaibulu ile midfield yote akaishika, afu akasema hii midfield ni ya kwangu mimi mpaka alipokuja kutoka. So he was superb kwa kweli. Ibrahim Bacca kwenye eneo la defense brilliant, lakini tutakuja kuzungumzia makosa ya Chadrack Boka ambayo yamekuwa na mwendelezo. Tutakuja pia kuzungumzia performance ya Kibwana Shomari dhidi ya Kabwiti. Unajua ilikuwa ni battle ya wafupi FC, au sio? Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Lakini pia TP Mazembe, nilichokiona wana timu nzuri, lakini wachezaji wao wengi sana ni vijana, wana umri mdogo sana. Angalia kina Chek Fofana miaka 20. Samuel Zemanga Soze ambaye ndo kaka mkuu kwenye kikosi, umri kidogo umesogea, lakini Ngalamulume pia naye bado mdogo, umri wake sio mkubwa sana. Lakini pia ukiangalia wachezaji akina Kabwiti umri wao bado ni mdogo, you see. So ni kikosi ambacho kinahitaji muda zaidi, kwa sababu wamekuwa wanauza wachezaji wengi sana na walikuwa na bani ya kutosajili. Kwa hiyo yani amekuwa ni matatizo juu ya matatizo, lakini ukitazama ni timu ambayo iko well coached, yani unaona Ndiaye ameitengeneza ile timu, anaweza kupasi mpira jinsi ambavyo anasambaza mipira pembeni kwa Kabwiti, lakini pia fullback ambaye amesababisha penalty, kwa maana fullback namba 2 jinsi ambavyo ana overlap, lakini pia anamwacha winga wake kuja kuongeza idadi ya viungo katikati ya uwanja kutengeneza midfield box. Mazembe unaona kuna baadhi ya nyakati walikuwa wanapoteza umakini. Kuna muda pasi mpira anajaribu kushoot, kuna muda inabidi shoot ana pass, poor decision making. Lakini pia lazima tukubali kwamba hawakuwa na bahati leo, kwa sababu wamegongesha mwamba nadhani mara mbili, you see, ikiwemo first half, lakini pia kuna chance moja ambayo Baka alirudisha mpira, ilikuwa ni back pass. Diarra akapambana nao mpira almanusura uingie ndani katika moment ambazo ni siku yako, yani una bahati ule mpira easily unaingia ndani kweli kweli, lakini hizo moment zote zimewakataa. Ni moment moja tu ya penalty ambayo imewakubali na wamepata goli. Brilliant penalty kutoka kwa golikipa wao, very composed, pamoja na urefu wake wote kumbeat Djigui Diarra ambaye tuliona na save penalty sijui dhidi ya USM Alger kwenye mechi ya fainali away mbele ya mashabiki 60,000, sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo pamoja na atmosphere iliyokuwepo kwa Mkapa, unajua una step up, unaenda kupiga penalty yenye pressure kama ile, tunasema ni nail beating, nail beating, yani ni msumari wa moto, penalty ambayo ya pressure, kwa sababu ukikosa mechi ndo ushaimaliza. Lakini ame step up, amepiga penalty vizuri sana. First half amefanya saves zaidi ya 4 ambazo zimeendelea kuwaweka mchezoni TP Mazembe. So brilliant performance kutoka kwake golikipa Kabwiti, mmoja kati ya vijana wenye uwezo mkubwa sana na umri mdogo. Kuna muda first half ni kama aliwauliza maswali Kibwana Shomari, lakini pia tunamzungumzia Dickson Job. Kuna muda amemwambia we Kibwana njoo na kuacha hapo, and then Job naye akaja na kuacha hapo, and then inatembea. Lakini pia ukiangalia hata goli la kwanza jinsi ambavyo goli la TP Mazembe jinsi ambavyo limetengenezwa, pasi imepigwa kwenye channel akaenda kupiga cross ndefu kwenye boxi, ndio akaenda kumkuta beki ambaye amekuja kufanyiwa foul na Chadrack Boka na penalty ikawa imepatikana. So kwa umri wake na kwa kile ambacho amekifanya Kabwiti, huwezi kumlaumu, bado anaendelea kukua na grow up. I think physically inabidi aongeze zaidi, kwa sababu mpira wa Afrika unahitaji nguvu zaidi. Kwa hiyo hivyo vitu akivifanyia kazi atafanikiwa zaidi.